Simu. Kwa upande wa wafanyabiashara, nawahimiza kulipa kodi stahiki kwa serikali. Si haki wala si ungwana kwa mfanyabiashara kukwepa kulipa kodi. Kufanya hivyo kutaifanya serikali yetu ishindwe kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Hospitali zetu zitakosa madawa na kusababisha vifo. Watumishi watakosa mishahara na haki zao stahiki, na wanafunzi watakosa elimu bure ambao ni zawadi tuliyowapa. Hivyo basi, napenda kurudia kusisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu kuendelea kuishi na matendo mema tuliyoyaishi wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na binafsi naamini endapo tutafanya hivyo, baraka na neema za Mwenyezi Mungu Muumba tulizozipata kipindi cha mfungo zitabaki nasi daima. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza waumini wa dini nyingine ambao kwa namna moja ama nyingine walishirikiana na Waislamu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe kwa kufunga au kwa kujizuia kufanya baadhi ya mambo ambayo yangewakwaza waliofunga, ama kwa kushirikiana na Waislamu wakati wa futari. Na hii ndiyo sifa nzuri ya Tanzania. Pamoja na tofauti zetu za kidini, kabila, rangi ama itikadi, tumekuwa tukishirikiana kwenye masuala mbalimbali. Nimefurahi kuona kwenye baraza hili la Idi wapo pia viongozi wa dini nyingine. Hatuna budi kuendeleza utamaduni huu ambao tumerithishwa na waasisi wa taifa letu. Mheshimiwa Mufti, ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, hivi punde tumetoka kusikiliza salamu za Idi ambazo zimesomwa na Katibu Mkuu wa BAKWATA. Tumezisikia pia nasaha kutoka kwa Mufti. Kwa ujumla wote wamegusia mambo mengi muhimu kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Mojawapo ni kuhusu kutunza amani ndani ya nchi yetu, ambapo Katibu Mkuu BAKWATA alinukuu maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo kwenye Qur'an tukufu, ambayo naamini yamo pia kwenye Biblia. Nitumie fursa hii kuhakikishia ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali itakuwa imara katika kuhakikisha amani na usalama vinaendelea kudumu. Nawasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali. Kama mnavyofahamu, jukumu la kulinda amani yetu ni letu sote. Sambamba na kutunza amani, salamu zimegusia suala la kukuza uchumi. Naishukuru sana BAKWATA kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza uchumi, ikiwemo hatua tunazochukua za kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nimefurahi pia kusikia kwamba BAKWATA mmejipanga kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kukuza uwezo wa kiuchumi wa taasisi na mtu mmoja mmoja. Hii inaendana na dhamira na azma ya serikali yetu kuwahamasisha na kuwakaribisha watu binafsi, vikundi, kampuni, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa na serikali za nje kuwekeza hapa nchini ili kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kupunguza tatizo la ajira. Hivyo basi, nawapongeza BAKWATA kwa kuitikia wito huo wa serikali, na nahimiza taasisi nyingine za kidini nazo ziongeze jitihada kukuza uchumi zao na kuongeza mapato ili ziweze kumudu kuendesha vyema shughuli zao. Masuala mengine yaliyozungumzwa kwenye salamu za Idi za BAKWATA ni kuhusu malezi bora kwa vijana wetu, masuala ya uhuru, haki, demokrasia, utawala bora na uhuru wa vyombo vya habari. Maswali yote hayo ni muhimu sana. Malezi bora ya vijana ni muhimu sana, sio tu katika kuifanya jamii iondokane na vitendo viovu ikiwemo wizi, ujambazi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Vile vile yatawafanya vijana washiriki vizuri kwenye shughuli za kimaendeleo na kutoa mchango unaostahiki kwenye familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo basi, nimefurahi kwamba BAKWATA mmelizungumzia suala hilo. Kama nilivyosema kwenye kongamano la dini pale Dodoma, Viongozi wa dini mnaheshimika na kuaminiwa zaidi na wananchi. Hivyo basi nafasi yenu katika malezi ya vijana na jamii kwa ujumla ni kubwa sana, na nawaomba sana kwa mara nyingine mtusaidie katika hilo. Kuhusu suala la haki, uhuru na demokrasia, kama ambavyo nimesema mara nyingi, serikali itaheshimu na kuimarisha misingi ya haki, uhuru na demokrasia na utawala bora nchini. Hii ni kwa sababu masuala hayo ni muhimu katika kudumisha amani, pia kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, sasa naomba nizungumzie suala la ugonjwa wa korona ambalo nalo kwenye salamu za Eid al-Fitri mwaka huu limejitokeza. Kwanza nawashukuru kwa kuwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Nashukuru pia kwa kuunga mkono uamuzi wa serikali kuunda kamati ya wataalamu kushauri namna ya kukabiliana na maradhi ya ugonjwa huu, ingawa mmetoa angalizo kuhusu suala la chanjo. Ninawashukuru sana. Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani. Kinataka pia niwahakikishie kwamba tahadhari mlizozitoa hapa juu ya chanjo na mengine zitafuatwa kikamilifu na serikali yenu. Hata hivyo, hii haina maana kwamba tutapokea kila kitu tunacholetewa au kuambiwa. La hasha. Ni lazima na sisi tujiridhishe. Kwa hiyo hata swala la chanjo nalo tutajiridhisha kabla ya kuamua kutumia au kuacha kutumia. Hivyo basi nawasihi Watanzania kutokuwa na hofu yoyote. Serikali yenu ipo makini sana katika kushughulikia swala hili. Mheshimiwa Mufti, Waheshimiwa Masheikh, ndugu Waislamu, wageni waalikwa na ndugu wananchi mnaosikiliza. Leo ni sikukuu, ni siku ya kufurahi na kusherehekea. Hivyo basi sitopenda kuwachosha kwa hotuba ndefu sana. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru kwa kunialika kwenye baraza hili la Idi. Nashukuru pia kwa kuiunga mkono serikali. Nataka niwahakikishie kuwa katika kipindi hiki nitakachokuwa naongoza taifa hili, nitaendeleza uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya taasisi za dini na serikali. Wakati wote milango ya serikali itakuwa wazi kujadiliana na viongozi.